Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni dhahiri kwamba moja kati ya viwanda ambavyo vinazalisha burudani ya kupita kawaida, Bongo Flava, huwezi kuiacha. Hivi karibuni, hususan katika mwezi wa tatu ambao tunaenda kuumaliza hapa, Harmonize alifanya moja kati ya concert kubwa sana nchini Tanzania ambako ilifanyika pale Tabata shule, ambako alikuwa na Afro East Carnival ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza kabisa pale Tabata shule, ambayo ilihusisha wasanii kibao tofauti tofauti. Sasa Afro East Carnival bana, kumbe ni tamasha la kuendelea. Sasa Harmonize ameshare na sisi ratiba nzima ya Carnival hiyo kwamba inaendelea nje ya mataifa pia, ikiwa ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Nadhani hapa ndipo ambapo inakuja tafsiri halisi ya Afro East Carnival. Ameweka bango kwanza ambalo lina Afro East Carnival ikiwa imezaminiwa na SIK ambao ndio watakuwa wanarusha live, huku pia ikiwa na schedule nzima, yani ratiba nzima. Nairobi ni tarehe 30 mwezi wa 4 inaanza tayari kabisa. Mombasa itakuwa ni Eid Mosi ambayo pia tarehe imeshatoka. Burundi inaenda tarehe 15 ya mwezi wa 5, huku Dar es Salaam nchini Tanzania inarudi tena tarehe 29 Mei mwishoni mwa mwezi wa 5, basi itakuwa na Harmonize pale Dar es Salaam. Lakini pia Uganda itakuwa ni tarehe 6 June, Rwanda itakuwa ni tarehe 18 June, wakati London Uingereza itakuwa ni tarehe 30 June. So utakuja kugundua Harmonize amekuwa busy mpaka mwezi June tarehe 30, karibia nusu nzima ya mwaka 2022 iko busy. Akaambatanisha na moja kati ya caption ambayo imeandikwa hivi, naomba ninukuu. Anasema, yes, God is good, we back on the road. Afro East Carnival is back, powered by SIK. Register now on www.sick.com. Anyway you are in the world, you can join. It means nataka andike anywhere, nadhani anywhere in the world you can join the world, you can join me and my brothers and sisters. Hao hapo anasema we are starting Nairobi 25 plus 254 Kenya, ambako tarehe 30 mwezi wa 4 kama alivyosema. Mombasa itakuwa ni Eid Mosi tarehe 2 mwezi wa 5, Bujumbura Burundi itakuwa ni tarehe 15 mwezi wa 5, wakati Dar es Salaam itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5 kama nilivyokujulisha. Kampala Uganda itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6, wakati Kigali Rwanda kwa mzee Kagame huku itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 6, wakati London Uingereza itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6, na akasema let's go elephant. Imekuwa na comments nyingi sana kupita kawaida. Hii ambayo kwa mfano kuna mmoja huyu wa Burundi amesema, au ni bwana Sat B amesema welcome jeshi, wakati wengine akisema mkuu, wengine akisema wanasema, wengine wanasema watunza kumbukumbu chukueni hii, huku wengine anasema jamani inakuwaje, mbona kuna baadhi ya maeneo ametuacha. Wengine anasema Konde Gang for everybody, mwingine anasema basi Mange akiona hivi anaumia sana. Sasa sijui anaumia na nini. Wengine anasema can't wait. Okay, maana aliposti ile picha yake. Yes, hapa nimekuja kuelewa kwamba kwa nini Mange akiona hivi anaumia, kwa sababu aliposti ile video ya Harmonize ya zamani ambayo ilileta mtafaruku kidogo na ilileta sintofahamu kati yake yeye na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, nikimaanisha Kajala, pamoja na mtoto wake Paula. So hii inakuja kutukumbusha Afro East Carnival ambayo nadhani kama wewe ni mwanafamilia mzuri wa Hatua TV, tulikuletea mwanzo mwisho kilichokuwa kikiendelea. Tulikuletea video kwanza ya maandalizi kabisa, wakiwa wana set jukwaa. Bado pia tukaja kukusogezea jirani habari zilizokuwa zikiendelea katika jukwaa usiku huo, lakini tulifanya interview na mastaa mbalimbali ambao walipanda katika jukwaa hilo, lakini pia tulizungumza na ma managers ambao walikuja kutupa idea kwamba hii idea bwana ilikuwa ni ya Harmonize ambaye ndiye alisuggest kwamba tufanye kitu kama hiki. Wao kama uongozi wakaipitisha, na baada ya kuipitisha basi wakakubaliana wafanye kitu kama hiki ambacho kitakuwa kikubwa. Sasa wengi nadhani Afro East Carnival tulichukulia kwamba inaweza ikawa labda ni kwa Tanzania peke yake, atahusisha wasanii wa Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla ili waweze kushiriki, lakini haijawa hivyo bwana, imekuwa extra mile zaidi. Alichokifanya Harmonize ni kuichukua nje ya mipaka ya Tanzania. Of course ukizungumzia Nairobi ni moja kati ya maeneo ambayo Konde Gang tayari wameshakuwa na fan base yao kubwa kabisa. Kwa kuwafanyia hivyo kwa watu kama Kenya, Kenya wana support sana muziki wa Tanzania. By the way ni ndugu zetu kabisa, miongoni mwa watu ambao tunashare vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa entertainment, nikimaanisha burudani, basi wa Kenya ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni familia kabisa ya Tanzania, lakini pia wamekuwa ni sehemu ya muziki wa Bongo Flava. So kufanya show katika maeneo kama hivyo walivyosema ya Nairobi ni jambo jema kabisa, lakini pia kufanya kazi Mombasa na kufanya bonge moja la show pia ni jambo jema zaidi, kwa sababu pia Mombasa ni wadau wakubwa kabisa wa burudani. Lakini akaona isiishie hapa, asogee jirani pale Uganda, lakini akamgusa na Paul Kagame, akamsalimia kidogo kwenye kiwanda chake kipya cha kuunda magari, amwambie hello, baada ya kufanya kazi nzito, sasa Mheshimiwa Paul Kagame, niruhusu nifurahi na watu wako hapa. Lakini akitoka hapo aende Burundi, ambako akamwambie Sat B, nashukuru ulikuja nchini Tanzania, sasa nimekuja nyumbani kwako nami nitakuonyesha uwezo wako hapa hapa. Lakini akaona haitoshi, basi tuende kabisa tuvuke ng'ambo mpaka London, Uingereza, ambako tayari pia show imekuwa confirmed na itafanyika maeneo hayo. Ukizungumzia Harmonize na Konde Music Worldwide ni kama wako very focused sana kwa mwaka 2022. Chopa kwenye moja ya interview ambayo nilifanya naye alisema wao katika mwaka wa 2012 ni watu ambao wanatageti katika kuacha alama, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watavifanya kwa ukubwa wake ni kuhakikisha kwamba Konde Music Worldwide ni katika mwaka wa 2022 basi walifanya matukio makubwa ambayo yamebaki katika historia, kama ambavyo nadhani tulishazungumza sana kuhusiana na jukwaa ambalo lilifungwa Afro East Carnival pale Tabata shule. Ilikuwa ni bonge moja la jukwaa ambalo nadhani katika burudani nyingi hatujawahi kushuhudia. Tulizoea kuona majuu huko watu wakifanya maonyesho na stuff kama hizo. So kama alivyosema Chopa kwamba wanakuja kutengeneza mageuzi na mabadiliko makubwa, hiki ndicho walichokifanya, kwa sababu kwa jukwaa kama lile lazima historia iandikwe. By the way, pia sound ilikuwa imekamilika fresh kabisa, na ni moja ya show ambayo watu walienjoy. Of course ilikuwa ni show kubwa kabisa, watu walifurahia na walipata raha kupita kawaida. Sasa Harmonize kaona bwana na uongozi wangu mimi naona isiishie Dar es Salaam, tunakuja popote pale ulipo. Hii ni habari njema sana, hususan katika lile jukwaa ama katika ukumbi ama katika familia ya Konde Music Worldwide. Hapa ni sehemu yao ya kujidai, maana tunajua kabisa competition kubwa iliyopo saizi huku ni Bwana Diamond Platnumz ambaye anaendelea kufanya vizuri na EP yake ya 4, huku Harmonize pia Bakhresa ikiwa ni ngoma ambayo inaendelea kupeperusha vema kabisa bendera ya Konde Music Worldwide. So hili swala la kuja na watu kama hawa, lakini pia katika mikoa na nchi kama hizi, inakuwa ni jambo kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize Nairobi hiyo tarehe 30 Aprili mwezi wa 4, naamini watu watafurika na watakuja kuonyesha love. Ukigusa Mombasa hiyo Eid Mos pia ni kitu ambacho watu hawawezi kukinyamazia, kwa sababu hii itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 5 pale Mombasa. Lakini Burundi tarehe 15 Mei bado iko ndani ya Afrika Mashariki tu hii. Dar es Salaam nyumbani, home sweet home, sidhani kama watamwacha salama. Lakini pia Uganda tarehe 6, Rwanda 18, na akatasema atamaliza pale London tarehe 30 June. Hili ni jambo kubwa na ambalo kwa namna moja ama nyingine linahitaji pongezi kubwa kabisa kutoka kwa Harmonize. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini usisahau Kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana nimekurahisishia kabisa. Mwishoni mwa kila video ya Hatua TV utaiona namba ya I mean nembo ya Hatua TV, utaigusa mara moja, kisha itakupeleka katika maandishi ama yaliyoandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele itakayokujia hapo, utakuwa umefanya kujiunga moja kwa moja na familia ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.